Karibu sana James. Kwa hiyo kampuni tulionayo inaitwa Fidelity Group. Fidelity maana yake ni uaminifu. What is Fidelity Group? Is a digital product company. Hii kampuni imeanza mwaka jana na imeingia public Juni 2023 mwaka jana. Makao makuu yako Azerbaijan, ni blockchain based company. Ina provide ecosystem yake ni digital product. Tukisema digital product maana yake ni nini? Huwezi kuzishika mkononi, lakini ni asset za mtandaoni. Mwenye kampuni kwenye biashara, kwenye kampuni yake, kwenye blockchain yake aliyonayo, ameamua kudili na games. Games ndo industry pekee ambayo iko ina grow kwa kasi sana. Kwa hiyo tukisema digital product tunazungumza coin, tunazungumza NFT na ulimwengu mzima kabisa wa metaverse na namna yake na opportunity mbalimbali ambazo ziko humo na anaweza kutupatia. Lakini good news, anatoa education kwa members kuhusiana na blockchain opportunities kupitia chuo chake cha Limitless Academy, na anatumia member kutangaza biashara. Ndo huyu hapa, ndo founder na ndo CEO wa kampuni ya Fidelity Group. Na background yake ni amesoma mambo ya finance, lakini amefanya kazi na makampuni makubwa kama financial analyst huko UK na United Arab. Lakini pesa alizozipata ili aweze kutimiza blockchain system yake zimetokana na yeye kutrade forex na crypto. Lakini kingine ameweza kufanikiwa sana, akaenda beyond, akafungua hicho chuo chake cha Limitless Academy Zaki Hashimi. Chuo chake cha Limitless Academy anakufundisha wewe uwe professional trader kama yeye alivyokuwa expert kwenye forex na crypto trading, ili utrade na upate profit. Anakufundisha forex trading. Kama unavyojua soko la forex mpaka sasa mzunguko wa pesa ni zaidi ya trilioni 7 dola za Kimarekani per day 24 hours. Kwa hiyo ni soko kubwa sana. Ukiona hivi hapa sio maua bali ni ile mvutano wa watu wanaouza na kununua hizo pesa za nini za forex kwenye soko, kwenye hilo soko. Lakini na cryptocurrency the same huko sokoni, soko liko linakuwa kwa kasi sana, limeshafika trilioni 1.9 hivi, linaenda trilioni 2 sasa dola za Kimarekani hilo soko la cryptocurrency. Kwa hiyo unajifunza mambo yote tunavyosema blockchain opportunities, zote hizi ni blockchain opportunities. Utajifunza na utajua namna ya kutengeneza pesa kutoka kwenye chuo chake cha Limitless Academy. Good news ni hizi live session na live guidance anazo guide wateja wake. Anatuguide kwenye coin ambazo tunanunua kuweka pesa zetu ili maisha yaende safi, maisha safi kwa kila Mtanzania. Lakini kama nilivyokuambia, ukiona hii device, tuko kwenye ulimwengu wa metaverse. Ulimwengu wa metaverse ni ulimwengu ambao uko na grow kwa kasi sana. Usipoelewa utamisi opportunities mbalimbali. In future 5 years to come, hichi kifaa unachoona amevaa huyu dada, maana yake kitaanza kutumika kama simu ya mkononi. Utakuta kila familia wanacho, kwa sababu ya demand ya business za mtandaoni, demand ya ulimwengu wa mtandao inaenda kubwa. Kwa lugha nyingine, metaverse ni dunia kuonekana mtandaoni. Shughuli zote zinazoendelea huku duniani zinaweza zikaendelea mtandaoni virtually. Na good news, wanaokutana mtandaoni kwa kutumia hii device wanazungumza as if wameonana kabisa. Kwa hiyo ni ulimwengu unao grow sana, lakini asset zinazopatikana kule ni NFT. NFT ni nini? Non fungible tokens. Non fungible tokens ni token isiyogawanyika, ni token kama ilivyo ya cryptocurrency, ila za cryptocurrency ni numbers, ndio maana zinagawanyika, lakini non fungible tokens ni pictures kwenye blockchain. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni hati miliki, ni hati miliki. Kama vile huku duniani ukinunua kiwanja unapata hati, ile hati ndo NFT kwenye ulimwengu wa blockchain. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, ukielewa utatengeneza hela. Na kufundisha NFT kwa ili uelewe, kwa sababu ndizo biashara za mwenye kampuni. Amefungua game, kwa hiyo wale wachezaji ndo NFT unaowanunua.
Ukisha wanunua hao, maana yake wewe umenunua asset. Kwa hiyo blockchain yake naweza nikaifananisha na government inavyomiliki viwanja. Ukinunua wewe hicho kiwanja kinakuwa mali yako. Unachopewa ni certificate kwamba okay, kaa na certificate, lakini utauza ngapi utapanga mwenyewe. Kama umejenga nyumba utaikodisha shilingi ngapi utapanga mwenyewe. Kwa hiyo ndio opportunity ulionayo wewe mtandaoni kupitia biashara ya huyu baba na blockchain yake ambayo inaitwa Elysium. Elysium ni blockchain game ambalo ameamua kudili na michezo. Sasa alivyodili na michezo, mimi na wewe tunanufaika kwa kumiliki hao wachezaji, lakini wale wanaocheza wanaweza kupata pesa wakiwini. Ameweka mpango mkakati ndani ya Elysium Game tunapata NFT ambao ndo wachezaji wenyewe. Ndani ya Elysium Game tunapata Metasol coin ambayo ndo pesa inayotumika kulipia hilo game lichezwe. Lakini ndani ya Elysium Game tunapata station tatu gases, tunaziita gas fee za kujaza kwa wale ambao wanakuwa wanacheza wanashindwa kumaliza mchezo. Ndio naona ameshikilia kaka device kwa ajili ya kucontrol mchezo. Kwa hiyo kwenye game lake la Elysium unaweza ukacheza inside the game au outside the game. Yani outside the game maana yake unatumia hichi kifaa. Inside the game unatumia kile cha kwanza nilichokuambia cha kuweka miwani. Hili ndo game. Kwa hiyo nikija kwenye ulimwengu wetu hapa tulionao, naweza akasema TFF ile klabu ya mchezo inavyomiliki timu zote zilivyo chini yake, kwamba Yanga, Simba, Mtibwa Sugar, zote hizo ziko chini ya TFF. Sasa na hii Elysium Game ndani yake ina timu nne. Na ndani ya hizo timu wewe umepewa fursa ya kumiliki au character, na hao character baada ya kuwamiliki umepewa fursa tatu. Unaweza ukawakodisha sokoni, lakini unaweza vile vile ukawafanya wakazaa kwa kumiliki wawili. Ukimiliki wawili tunasema pair pair, basi wa the same category wanazaa. Wakizaa utapata NFT wengi, wanavyopanda bei unauza kwa bei kubwa zaidi, au unavyopeleka sokoni kukodisha, unakodisha unapata hela nyingi zaidi. Lakini unaweza ukasell kwa profit, sio kusell kwa loss. Hiyo ndio opportunity tulionayo. Kwa hiyo blockchain supplier ya hawa wachezaji total wako 12,000 peke yake.
Samahani, samahani, rudie kidogo
Okay, nirudie kwamba mara aliyonayo
kwenye huu mfano hapa.
yes, mara aliyonayo kwenye blockchain yake ni hii hapa Elysium Game. Kwa hiyo Elysium ni system ambayo imebeba huu mchezo umebeba timu nne, ndo nikatoa mfano kama hiyo klabu ya mpira ya TFF ilivyobeba klabu zote za mpira za Yanga, Simba, nini nini, zote zote hizo kabrasha kwamba ziko chini ya usimamizi wa hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo ndo naifananisha na Elysium Game, ambapo ndani ya Elysium Game kuna timu nne, timu nne za wachezaji ambao sasa hizo timu nne za wachezaji wewe umepewa opportunity ya kumiliki wachezaji ambao wao wachezaji tunawaita NFT. Kwa hiyo NFT mimi nikiwamiliki, huyu game anaye play game atawapata kwangu. Kwa hiyo tayari kumbe nimepata mali ya kukodisha sokoni, kwamba nikipeleka sokoni na kukodisha, wanaowakodi ni akina nani? Ni wale wanaocheza game, kwa sababu mimi sijui kucheza game. Kwa hiyo mimi nimepata opportunity ya kushiriki biashara ambayo nitaearn pesa, nitapata pesa leo na hata siku zote as long as mchezo upo. Imagine kama unapenda hizi Simba na Yanga wakiwa wanacheza, Alafu wewe uwamiliki wale wachezaji, ukiwamiliki wale superstar, anytime any moment wakicheza unapata hela, wakiingia uwanjani unapata hela. Kwa hiyo siku za mechi zikicheza, waliomiliki hiyo michezo lazima watengeneze pesa, na wenye hisa kwenye hiyo michezo ya Simba na Yanga lazima watengeneze pesa. Kwa hiyo nakufundisha huu mchezo wa Elysium Game ili uweze kuelewa kwamba kuna kununua hisa kwenye hii kampuni na ukatengeneza nini? Ukatengeneza pesa. Kwa hiyo karibu sana James, endelea kunisikiliza kwamba unaweza wanao play ni wale wanao play game, wanaojua kucheza hilo game, lakini mimi sijui kucheza, nimepewa opportunity ya kumiliki au NFT character ambao wapo 12,000 supplier kwenye ndani ya blockchain wako 12,000 peke yake, ila opportunity ulionayo kwamba wakikaa wawili tu The same category wanazaa. Mfano, wakae wawili Shakiman wanazaa, wakae wawili Oregon Moonbit Zunis kuanzia wanazaa. Kwa hiyo ndio opportunity ulionayo. Hizi ni timu kwamba huyu ni Yanga, Simba, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar. Hizo ni timu ambazo ziko ndani ya Elysium Game. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Unaambiwa hivi, if you want to be a doctor, study medicine. Kwa hiyo kile unachotaka kuwa lazima ukifanyie kazi. Kwa hiyo na yeye kabla hajafanya biashara ya game, alistudy games huko sokoni, performance yake. Kwa kifupi, mpaka sasa soko la magemu ndo soko ambalo limebeba pesa kubwa kuliko masoko mengine yote duniani. Kwa hiyo ni industry ambayo ina grow kwa kasi sana kila kukicha. Huko nchi za wenzetu wanacheza magemu, yani it is economic activity, they play game to earn money. Kwa hiyo kwa namna hiyo yeye alisoma haya ni magemu ambayo yamefanikiwa mwaka 2022, aliwastudy kabla hajalaunch mchezo wake. Baada ya kujua akaelewa walivyotengeneza, akaangalia sasa mapungufu yao akayaboresha. Sana sana aliangalia hili game la Axie Infinity. Axie Infinity limeperform, limeingiza bilioni 4.4 mwaka juzi 2022. Akaangalia okay, limefanya nini? Kaangalia hata hizo karakta zake ambazo ni NFT, ni samaki kabisa. Yeye alitengeneza NFT wa samaki wa Mwanza. Halafu land inayotumika ni moja. Kwa hiyo yeye kuna vitu ambavyo ameboresha. Ameweka land, ana land NFT land sita ambapo game player wakiwa wanavaa mamiwani wakaingia huko watakuwa wanaingia kwenye different land. Nyingine ya miti miti, nyingine ya mawe mawe kama Mwanza, nyingine ya mito, nyingine ya maji, nyingine ya maua. Hizo ni land tofauti, NFT land za gamers wakienda inside the game wataplay kwenye different land. Kwa hiyo ameboresha. Haya ni 2D game, la kwake ni 3D game, ikiwa na maana unatia miwani unaingia ndani ya game na unaanza kucheza. Kwa hiyo ni game ambayo unaenda kuperform sana. Alistudy akaona mapungufu akayarekebisha, akasema sasa haya kama ameweza kuingiza mabilioni, mimi la kwangu litaenda kuwa number one. Na akasema hivi, ili liweze kuwa number one, opportunity narudisha kwa community yangu mimi, kwa sababu vision kubwa ya Mr. Zaki ni kuhakikisha anarudisha upendo kwa community kwa kuwafundisha biashara zilizomfanya yeye akafanikiwa, kwa kuwafundisha ile knowledge, kwa kuwapa ile knowledge. Kwa lugha nyingine anasema na kufundisha kuvua samaki, sikuvulii samaki. Kwa hiyo na huku kwenye game, kitendo cha kuparticipate kwenye game lake tumeshajifunza mengi mambo ya game. Haya magemu yote mimi sikuwa nayajua, nimekuja kuyajua because nime open up kwa ajili ya kuungana naye. Kwa hiyo baada ya hapo yeye la kwake akaredesign. Nikisema game, magemu ya blockchain ni really game. Kama what you need ili ushinde ni information behind that game, ambapo sasa information behind this game ni hii hapa. Wote kati ya zote zile timu nne amekategori katika aina tatu: common breed, rare breed, legendary breed. Na kwa category hivi ndo business inakwenda kumuingizia hela. Hawa ni wachezaji virazi. Tukichukua mfano timu ya mpira, wale ambao wanaingiaga uwanjani wanazunguka mpaka dakika 90 zinaisha hawajawahi kugusa mpira, ndo hawa hapa. Lakini hawa rare breed ni wale ambao wanashiriki kuwagawia wale wafungaji wapeleke mpira golini. Hawa legendary breed, hawa ndo masuperstar sasa. Tunawazungumzia akina nani? Akina Aziz Ki hao wanaokwenda na kufunga. Sasa iko hivi, IGO yake ya common breed ni dola 150, yani ikiwa na maana initial gaming offering price ya hawa character wa common breed mmoja ni dola 150. Wawili ukinunua wawili unalipa dola 300 na ndio unakuwa umepata opportunity ya kuzaa kwa mwaka, wanazaa mara nne. Haya, rare breed wanazaa mara ngapi? Wanazaa mara hawa ni wanauzwa dola 300, lakini wakikaa wawili unalipa 600 na wanazaa mara sita kwa mwaka. Ikiwa na maana gani? Kwamba hawa wanaozaliwa mara wanne, kila baada ya miezi 3 unapata baby, kila baada ya miezi 3 unapata baby. Hawa wanaozaliwa mara sita, kila baada ya miezi 2 unapata baby. Hawa wanaozaliwa hawa masuperstar, kila baada ya mwezi mmoja na wiki moja unapata baby. Sasa hii ndio opportunity.
Mwenye kampuni anakwambia nimekupa opportunity, ukiamua uuze utatengeneza hela vile vile, lakini unavyobaki nao kaa ukijua umepata mali ya kwako leo, na hata ukizeeka uko mbele ya safari, urisi watoto wako utawaachia urisi. Kumbuka blockchain ni dunia nzima. Sasa kitu ambacho unamiliki kina usability ni dunia nzima, lazima ukiangalie kwa macho mawili usikiache. Ukijumlisha hawa wawili, maana yake hawa wawili ndo napata 6, hapo napata 8, hapo napata 10. Ukiamua kuwauza common breed utatengeneza $900, lakini kumbuka wewe ulitoa ngapi? 300. Ukiamua kuwauza hawa utatengeneza $2,400, lakini wewe kumbuka ulitoa 600. Ukiamua kuwauza hawa utatengeneza $4,500, lakini kumbuka wewe ulitoa 900. Sasa iko hivi, mimi nakufundisha na mwenye kampuni ndicho alichotufundisha kwamba utakapozidiwa, badala ya kuuza wote, uza hawa watoto ili ubaki na hawa wawili. Hawa wawili wanazaa kila mwaka, wanazaa kila mwaka, wanazaa. Sema kila baada ya mwaka mmoja anafanya halving. Kila baada ya mwaka mmoja anafanya halving. Halving maana yake ni nini? Anapunguza supply ya hizo token kwenye mzunguko ili kucreate demand, kucreate price, kuongeza price ya hiyo naniliu. Ndivyo ilivyo. Mpaka hapo James, tuko wote?
Tuko wote. Ila nataka kuuliza, nataka tu
Haya, sasa nilikuwa naomba nilikuwa naomba uchukue naniliu, chukua kalamu nisaidie hapa, Kuna hesabu nataka tufanye wote.
kwamba ndio. Sawa.
Umeishapata kalamu? Anayemiliki NFT Anayemiliki NFT fursa aliyonayo ni ya kukodisha yule mchezaji.
Kwe.
Mchezo wa hili game ni dakika 60.
Dakika 60.
Dakika 60 ni lisali moja. Kwa hiyo ikiwa na maana hivi, wote wanaomiliki hawa wachezaji kila baada ya lisali moja wataingiza hela. Sasa wewe Unamiliki common breed wawili.
Sawa.
Hawa common breed mmoja anauzwa $150. Ukisema namkodisha sokoni, tupige mahesabu ya minimum kabisa. Ukasema okay, mimi ngoja nimkodishe kwa $5 tu. Sawa. Sasa pale mchezo nao unavyokuwa unaanza, wewe tayari umeisha miliki wawili. Kwa hiyo maana yake kama utapeleka sokoni kuwakodisha, utakodisha hao wawili ulionao, miezi 3 haijafika, haujapata mtoto bado, si ndio maana yake? Sasa ukipeleka hao wawili ukawakodisha tu mmoja $5, unatengeneza dola ngapi kwa lisaa?
$5 kwa masaa 5.
Kwa lisali moja, kila baada ya dakika 60 mchezo unaisha.
$5. Unamaanisha sasa nini? Nifanye kwa siku au kwa nini?
Yani hiyo ni lisali moja, kwamba umepata ngapi? 5 mara 2 ni ngapi?
Siku 10.
Ni 10. Hizo maana yake lisali moja lilivyopita lisali moja, kwa sababu umekodisha kwa $5 umepata dola ngapi? 10.
10.
Umeingiza $10 lisaa hili limoja. Mchezo ni 24 hours. Yaani iko hivi kwamba duniani tuna masaa 24. Kwingine kuna pambazuka, kwingine kuna jioni. So naelewa. Sasa chukua $10 uzidishe
Ndio.
Uzidishe kwa masaa 24, umepata ngapi?
Inakuwa 24 yenyewe.
Umepata 240.
$10 mara 24. 240.
Kwa hiyo kumbe kama umemiliki hawa common breed wawili ambao uliwanunua $300, siku moja unayoamua kukodisha kwa $5 unaingiza
Wanakutengenezea
unatengeneza $240.
240.
Sasa Zaki anachotaka anataka sisi hao watoto, anataka yani yuko anatuuzia. Kumbuka wako 12,000 peke yake.
Ameamua kutuuzia market ya Fidelity Group ni market yake, ni network marketing company ambayo ina promote biashara zake.
Mhm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi zawadi pekee aliyotupa ni kutumilikisha hawa wachezaji ili mchezo unavyofanyika na sisi tutengeneze hela.
Mhm.
Na hela aliyotuambia, hela kubwa iko kwenye kukodisha, sio kwenye kuuza. Ni kama vile unavyonunua kiwanja ukakinunua serikalini, labda wameisha pima ardhi, wewe usi ukakinunua. Unavyokinunua ukajenga nyumba, ile nyumba kuna mtu anakuuliza kwamba unakodisha shilingi ngapi? Bei unaipanga mwenyewe kulingana na market.
Hapana.
Unapanga bei mwenyewe kulingana na market, kulingana na ujenzi wako, kulingana na kila kitu. Kwa hiyo ndo the same opportunity na sisi tuliyoipata kwamba nikisha miliki wachezaji kupeleka sokoni kukodisha na kukodisha kwa bei yangu mwenyewe. Hivi ni kweli mchezaji ili aweze kumpata huyu anatakiwa amnunue 150, mimi nimkodishe $5, kweli atakataa kumkodi
Kwa hiyo hapa
eh?
mchezaji tunamtem kama NFT, si ndio?
Kuna NFT ndo mchezaji sasa, kuna anayemtumia NFT kucheza.
Hello?
Nasemaje?
Si ndio tunamtem kama mchezaji? Mm.
NFT huyo, hawa katuni huvu ndo mchezaji ndani ya blockchain. Sasa
Sawa.
wale wanaocheza sasa, yani wale wanaopenda kucheza magame, ili aweze kulicheza ili game la Elysium anatakiwa anunue hawa character ndo acheze hilo game, akawamiliki ndo aweze kucheza hilo game. Akiwanunua maana yake amewamiliki moja kwa moja, anytime any moment akitaka kucheza anatumia hao naniliu wake aliowanunua. Lakini kama hana hela ya kununua na anataka kucheza game, ndo kuna opportunity ya kukodisha. Kumbuka sisi ndo tumeisha wamiliki hapo, unanipata? Kwa hiyo unakodisha, ndio hicho nilichokuambia kwamba ukisha miliki kiwanja ukajenga nyumba, bei ya kukodi unapanga mwenyewe, na ndio alichotuambia kwamba unakodisha kwa bei unayotaka wewe.
Eh, sawa.
Kwa hiyo ni opportunity yako wewe kutengeneza hela na kuambia crazy money, super money, mega money, you will earn a lot of money. Wewe hujaziona hapo hela? Yaani ukodishe hawa wawili, mmoja kwa $5, kama sababu kila lisaa utaingiza $10, kila lisaa uingize $10, kila lisaa $10, utapata hizo wapi hela?
Zipo.
Mimi sijawahi kupata opportunity kama hii actually. Yaani hata ukiamua kuwakodisha kwa $1, kwa lisaa moja ukaingiza $2, masaa 24 utakuwa na dola ngapi? Je, tukichukua hiyo uliyoipata tuzidishe kwa 7, maana yake tunatafuta kwa wiki kwamba umepata ngapi.
Bado ni pesa nyingi.
Chukua 240 jibu ulilopata uzidishe kwa 7, mara siku 7.
Mara siku 7.
Mchezo ni nani stop siku zote 7 zilizoumbwa na Mungu.
Na huo mchezo unaanza lini au bado tayari umeshaanza?
Huu mchezo unaanza mwezi wa 4. Sisi tumepewa fursa, ndio maana inaitwa IGO, Initial Gaming Offering. Na kama unaelewa masuala ya blockchain, nenda ukagoogle hii Elysium game.
Mm. I hiyo. Okay.
Nasemaje? Nasema kama unajua masuala ya blockchain, nenda kwenye soko la NFT linaitwa OpenSea, Google Elysium Game, utawakuta hawa hapa, alishawapeleka public, lakini kule public amebana, anataka sisi ndo tumiliki, ndo fursa aliyotupa.
Naam.
Tukisha miliki mchezo unaanza mwezi wa 4. Unavoanza tu, yoyote aliyemiliki hizi karakta ndo anayeingiza pesa, kwa sababu mchezo hautachezwa kama hawa karakta hawajaenda sokoni. Na ili waende sokoni, wewe ndo naye wamiliki. Hawapo tena, wanakuwa wameishaisha, wako 12,000 peke yake. Kwa taarifa nilionao, hawa Shakman brand ya Common wameisha. Kwa hiyo wako wanaisha, ni fursa ambayo ni limited fursa. Yaani ni fursa ambayo sio fursa ya kujifikiria. Ni fursa ya kusikia na kutake action. Umiliki, usubiri kinachokuja. Usipo take action, wengine wanawanunua wanaisha.
Wakiisha wao ndo winners. Mimi nimekuonesha mfano mdogo kabisa kwamba je, umeziona hela? Je, ukichukua hii brand ya Superstar ambayo unalipa $900, $900 ni 2,700,000, ukapata hawa wawili kwa sababu wanauzwa $450, na kwambia hata ukipeleka kwa $100 lazima wakodiwe. Sasa tuwapeleke hata kwa $50, uone unatengeneza ngapi kwa lisaa. Maana yake tuchukue $50 tuzidishe mara mbili kwa lisali moja utengeneze $100. Mara 24 ndani ya siku moja unatengeneza $2,400. Hapo nadhani umenielewa. Na hiyo bei niliyopigia ni ndogo. Tukisha, yani tukibahatika wakaingia mikononi kwetu tunapanga kabisa, timu nzima tutapanga kwa bwana wenye common character tunapangisha kwa bei hii sokoni, hakuna kuuza. Na ametuambia if you don't sell you guys you are going to be trillionaire in dollar. Why? Kwa sababu hata bei ya NFT yenyewe itapanda. Soko la gamers duniani ni zaidi ya milioni 60. B sio milioni B. B ni milioni 60, zaidi ya milioni 60 soko la game, wanaocheza magemu huko milioni 60, ndo data zinaonyesha hivi. Sasa milioni 60 waujue huo mchezo wa Elysium kwamba una mamiwani na ndo dunia ilikoelekea. Waanze kudemand hivyo character wenyewe vuko vidogo, unategemea hiyo price yake itakuwaje? A lot of money. Ndio maana anakuambia you guys, those who will have this character, they are going to be super rich, super mega and trillionaire in dollar. Kwa hiyo sasa hapo ndo nimeisha kuonesha nanili fursa. Tukipigia hii hapa umepata 2,400 kwa siku moja. Je, ukizidisha kwa saba, chukua tu kalkuleta, zidisha ili uzione hela, ukachakarike kutafuta mtaji popote ulipo. Yaani hii sio fursa, tuna fursa ambayo sio fursa ya kujifikiria, ni fursa ya kusikia na kutake action. Kwamba ninao wawili nimewapeleka sokoni kwa $50 tu, lisali moja natengeneza $100. Nikitengeneza $100 kwa siku nzima, maana yake nimetengeneza dola 2,000 na ngapi? Na 400. 2,400 nikizidisha kwa siku 7, halving inafanyika kila mwaka.
Kwa hiyo maana yake wanasubiri halving ya
Kwa hiyo maana yake mwaka
wanasubiri halving ya Bitcoin.
akina nani wanaosubiri watajua wenyewe. Sisi tuna kitu ambacho tuna
Yaani nasema kwamba
halving inatokea mara moja baada ya miaka 4.
yani swali
Wakati huo mimi nimepewa mchezo wa kumiliki wacheza nani?
so wao wanasubiria halving ya Bitcoin inavyoingia mwezi wa 4 tarehe 17 au ikoje?
Mimi hiyo sijui. Ninachokufundisha ni mchezo wa Elysium, kwamba ukimiliki ni kwa namna gani utaweza kufanikisha.
Okay,
Nilicho nacho ni hichi ninachokufundisha. Hicho ulichoniuliza sijui. Ninachokufundisha ni hiki ndicho ninachokijua information yake, unawezaje kuwa milionea. Kwamba ukiwa nao wao kwa wiki moja unatengeneza dola 16,000 na mia ngapi?
sawa sawa.
Na 800. Ukienda kwa mwezi sasa, yani kwa mwezi utengeneze dola 67,200. Hii hapa kwa kumiliki tu. Yani leo hii umechukua dola 900, umemiliki karakta wawili wa Reg and Breed. Expectation yako ya kutengeneza hela endapo umepeleka hao wachezaji sokoni kuwakodisha kwa dola 50 tu, utatengeneza dola 67,200 kwa mwezi mmoja.
Samani, unavyosema wako wachache ni kwa dunia nzima au ni kwa kipande hiki cha Tanzania au cha Afrika?
Ni dunia nzima. This is blockchain system. Total supplier ni 12,000 peke yake, ambapo wengine wataongezeka kupitia system ya breeding, ambapo system ya breeding wanailaunch mwezi wa 4. Wanavolaunch hivi mwezi wa 4 game na breeding ndiko itaanza.
Tarehe ngapi? Mwezi wa 4 wana launch tarehe ngapi?
Muda wowote mwezi wa 4. Kwa hiyo ofa iliyopo sasa hivi, opportunity iliyopo kuanzia sasa hivi Ni ya kununua hawa character tuwamiliki. Akifunga ofa anaifunga tarehe 5, wanaobaki wote watabaki ni mali yake. Waliopata fursa, waliopata kuwamiliki, basi wanakuwa wamemaliza. Kwa hiyo kama umesikia nanilia anakulazimisha, ujue alikuwa anajua kwamba ni fursa ambayo ni limited.
Kwa hiyo hapa manake option option
Eh? Hello?
Nani Michael?
Eh, Nakusikia kaka.
Hello? Sasa naona simu yangu inazimika chaji.
Sawa. Mimi
Nilikuwa natamani kujua zaidi, lakini nafikiri nitakutafuta afu tutengeneze Zoom nyingine nikiwa nimejiweka vizuri kwenye mazingira mazuri ili nikuelewe kwa undani.
Nilikuwa nakuomba uje mezani. Njoo mezani. Umesema uko Dar es Salaam, kwa hiyo nakusisitiza njoo mezani. Nitafute kabla siku haijaisha nikufundishe.
Sawa, nitakutafuta.
Ili uelewe vizuri hii fursa. Usipoielewa unakosa. Yaani ni kipengele 0757.
Utanipa namba yako ya simu. 0757.
17.
17, chap chap inazimika hii.
17 54 97. Valeria.
90 na ngapi mwisho?
97.
Haya.
Aya, asante kaka James.
Haya, asante.
Aya, karibu.
Nitakutafuta.
Hapa naona nimebaki na nani? Okay. Aya, nikutakie siku njema. Nitafute nikufundishe na namna ya kumiliki koini yake ambayo inatumika kucheza game, ambayo nayo ukiimiliki ni utajiri mwingine.